Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-Islam waj'alana min khuddami sunnati nabiyhi al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Ikhwa, ndugu zangu katika imani mnaonisikiliza, bado tumerudi tena katika kuendeleza gurudumu letu kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikia mema tukaweza kuyafata na yale mabaya tukaweza kuyaepuka kwa baraka zilizomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yangu ya pili, ra'sul almawdhu'i, kichwa cha habari cha mada yangu hii kinazungumza Waislamu wamebarikiwa kwa kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ya kauli za wanazuoni wanatuambia al-amalu fihi mudha'af, utendaji, matendo, amali yoyote inayofanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uzidishiwa, ulipwa kwa wingi ala sairi shuhur, kuliko miezi mingine. Kwa hiyo Waislamu wamepata baraka kubwa, wamebarikiwa kwa sababu kila wanachokifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wao wanazidishiwa. Na miongoni mwa baraka hizo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatueleza katika hadithi maarufu iliyopokewa na Imamu Tirmidhi, imo katika Jamiu Sahihi Sunan Tirmidhi, katika Sunan Abu Daudi, Sunan Ibn Majah, hii hadithi ipo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Al-Quran was-siyam au as-siyam wal-Quran yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Angalia mwanadamu au Muislamu alivyobarikiwa kwamba saum na Quran viwili hivi kwa kuwa vina baraka. Kwa hiyo atakaye thamini viwili hivi akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu akaweza kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa kheri zake ni nyingi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema viwili hivi siku ya Kiyama Muislamu itakuwa tayari kashaandikiwa anakokotwa kupelekwa katika shimo la moto wa Jahannam. Qur'ani na siyam na mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu zake zitasimama mbele kumtetea, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu aliacha chakula chake, vinywaji vyake, kila kitu chenye thamani, kila ambavyo anavitamani aliviacha kwa sababu ya kutafuta radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kuisoma Qur'an. Kwa hiyo tunataka utetezi Mwenyezi Mungu umsamehe makosa yake kwa kupitia sisi ambayo ni saumu pamoja na Qur'an. Mwenyezi Mungu atatoa shifaa kwa baraka ya saumu na baraka ya Qur'an. Hii ni katika moja ambalo mwanadamu amebarikiwa, ametunukiwa kwa kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini isitoshe, Qur'ani unapoisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake ni mudhaaf, uzidishiwa. Ikiwa katika miezi mingine unapata thawabu 10, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya mara 10. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah, yoyote atakayesoma herufi moja kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu hasana, anapata jema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na kila jema moja Allah atalipa 10 mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la aqulu alif lam mim harf, wala sisemi kamwe Kwamba mtu atakaposoma alif lam mim, alif lam mim, akasema kwamba hii ni herufi moja, kwamba ni mfano wake thawabu 10. Sisemi hivyo, lakini alifu harfu, alifu moja ni herufi, wa lam harfun, na lamu ni herufi, wa mimu harfun, na mimu ni herufi. Sawa eh? Kwa hiyo ukisoma alif lam mim umepata herufi tatu, thawabu zake kila moja ni 10 mfano wake. 10 ukigawanya mara tatu unapata 30. Lakini kwa nini yamepatikana? Imeboreshwa hivi kwa sababu hubarikiwa Muislamu anapoisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sio hivyo, hata ka sadaka ambayo Muislamu anaitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila zake, thawabu zake, kheri zake ni tofauti ya miezi mingine. Tunaelezwa na wanazuoni kwamba sadaka ukitoa shilingi 100, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mara 700, tena wa adhafun kathira, na Mwenyezi Mungu anazidisha ziada ambayo haina mwisho. Lakini kwa sababu ya baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kubarikiwa Muislamu ambaye ameletewa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama mwenyewe Bwana Mtume alivyosema kwamba Rajabun shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahri ummati, wa Ramadhanu, na mwezi wa Ramadhani shahru ummati, ni mwezi wa umma wangu, ni baraka kwa umma wangu. Kwa hiyo Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad wamebarikiwa kwa kuletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu unayeniangalia, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna khairati nyingi, kuna salatu tarawihi, kuna salatu tahajjudi, kuna salatu alwitri, kuna swala kadha wa kadha, lakini zote zimewekwa kwa sababu ya baraka ya mwezi huu, na Muislamu aweze kubarikiwa akutiwe makosa yake. Ibn Abbas sahabiyun jalilu min ashabati Rasulillah, sahaba mtukufu katika masahaba wa Mtume Muhammad. Sahaba huyu wakati alipokuwa ni mdogo, Bwana Mtume alimchukua akamweka katika kifua chake, akaomba dua maalumu kumwombea sahaba huyu, kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma allimhu ta'wila wa tafsira, Mwenyezi Mungu mjaze, mjulishe, mtambulishe huyu kijana elimu ya Qur'an na ta'wili. Kuna ikhtilafu ya ulama kwamba maana ya ta'wili na tafsiri ni nini, lakini sitaki niingie tofauti ya tafsiri na ta'wili, lakini vyote viwili iwe ni kimoja maana yake, au kama kuna maana tofauti. Baadhi ya wanazuoni kama Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika tafsiri yake, katika kitabu chake amekiita kwa jina la Tibyani fi Ulumi al-Quran, ameeleza utofauti wa tafsir na ta'wili. Kwa nini tafsiri, nini ta'wili? Lakini vyote aliombewa Ibn Abbas. Ibn Abbas anatueleza kwamba Muislamu yoyote dakhala alaihi Ramadhan, aliyeingiliwa juu lake na mwezi mtukufu wa Ramadhan, hali ya kuwa yuko hai, ana afya njema, alafu mwezi Ramadhani ukampitia mpaka ukamalizika, asisamehewe madhambi yake, basi huyo asitarajie msamaha ala sairi shuhur, baki ya miezi mingine, kwa sababu huu ndio mwezi ambao umebarikiwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamebarikiwa ummati Muhammad kwa kuletewa mwezi huu. Mwezi huu tukielezwa kwamba umegawanywa mafungu matatu. Kumi la kwanza ni kumi la rahma. Mwanadamu Muislamu anaangaliwa kwa huruma kwa kumi hili ambalo mwanadamu analingia au Muislamu analingia, ambalo sasa hivi tuko nalo tukiwa leo ni mwezi tatu. Lakini pia ndani yake kuna kumi la maghfira ambalo ni kumi la kati, lakini mwisho kuna kumi la itqu minan nar, la kuacha huru mwanadamu Muislamu ambaye ameuthamini mwezi mtukufu wa Ramadhani, akazidisha khairati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Linapofika kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru na moto. Maana yake anapata tiketi, anapata barua, anapata kitambulisho na kadi ya kuweza kuingia peponi.